Kampuni ya usambazaji wa maji Malindi, kaunti ya Kilifi imeanza kupata maumivu ya mrundiko wa madeni. Hii ni kutokana na wateja wanaotumia maji bila kulipa, wengi wao wakitumia njia za mkato na za kisiri kujiunganishia mifereji kinyume na sheria. Hilo sasa, mtazamaji, likionekana kuilemaza sekta hiyo ya maji katika utendakazi wake. Na sasa wakazi wameomba kulipa ili kuboresha huduma za maji. Tumpate Hemed Abdalla na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kweli kwamba kuna sehemu ambazo wanatumia maji ya Mawasco bila kulipa.
Njia za mkato zimegeuka kero dhahiri kuwa ujanja wa nyani umeishia jangwani. Wakuu wa Mawasco baada ya kufanya uchunguzi wao sasa wameapa kutokomeza ujanja huo na kutoa adhabu kali kwa kila atakayepatikana.
Kwanza tuta disconnect maji yote ili ndio tuweze kuangalia masuala ya kumwekea mita, na tutakapomwekea mita tutaangalia labda ndani ya mwezi mmoja ile bila ambayo ataweza kupata, tumufanyie estimate ya ule muda ambao amekuwa akitumia haya maji bila mita.
Tumepatiana waiver kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 hadi tarehe 23 mwezi wa 5 kwamba wateja wetu ambao wamefungiwa maji kwa njia haramu wakuje kwa kampuni yetu, kwa ofisi yetu, tuje tuelewane na wao. At least tutawapatia waiver wale ambao watakuja kuanza tarehe 2 mpaka tarehe 23, tutawapatia waiver walipe tu ile bili ambayo inastahili.
Idhini ikitolewa kuwa kwa kila atakayekwepa kujisalimisha, faini yake italingana na ukubwa wa nyumba anayoishi, si nyumba ndogo, si ghorofa.
Tukipata mteja ambaye atakuwa anatumia maji yetu kwa njia haramu, tutampiga, tutampenalize, tutampatia penalty kubwa alipe. Penalty itategemea, tutaangalia ile average consumption ya ile maji ambayo amekuwa akitumia. Kama itakuwa pengine ni ghorofa, itaanza kuanzia hata 500,000 kwenda mbele. Kama itakuwa ni nyumba ya kawaida, inaanza 100,000.
Madai ni kwamba baadhi ya viongozi katika taasisi mbalimbali serikalini wamehusishwa katika sakata hii kuwa ni baadhi ya wale wanaotumia maji bila malipo. Kampuni hiyo ina wateja 39,000 na wanaojukumika kulipa ni 27,000 tu. Hili likiacha pengo la kima cha shilingi milioni 500. Hemed Abdallah, NTV.